Tubu, hata kubeba mguu wako ni nzito, hata unapoambiwa omba, unasema kwamba sio mimi. Kwa nini umeniona ni mimi naweza kuomba? Hata unapoambiwa kwamba ni kuimba, kwani umeniona ni mimi ndio naweza kuimba? Basi mtu anaangalia ni mtu huyo, hakika nimemuumba katika mfano wangu, lakini kwamba yuko tayari na mimi, kwa sababu moyo wake ni mchafu. Mungu anahitaji wenye mioyo misafi. Mungu anahitaji wenye mioyo misafi, moyo wa kunyenyekea machoni pa Mungu, moyo sio kwamba wa kujivuna, moyo sio kutumwa na kukataa, moyo sio kusimamisha unakataa kuamka. Uwe na moyo msafi, hata kama una la kusema, kwa sababu ya moyo msafi Jehova atateremsha tu, Baba atateremsha tu, kwa sababu ya moyo msafi. Baba anaweza tu, utakayezungumza, utakayenena ndani ya watu, haitoki kwako, inatoka kwa moyo, haitoki kwako, inatoka kwa Baba. Naye Baba anawachilia ndani ya moyo, naye moyo unatenda kazi iliyo njema. Haleluya!
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya moyo. Bila moyo msafi, tuombe, tulie, na mioyo zetu ni chafu, hatutaona uso wa Mungu. Tulie, tufanye nini? Hata niishi hapa ndani nikisema ninarinai, ninarudia saida kia rinai, wakati moyo wangu msafi wako ni mchafu, hata niweke mikono zaidi ya 40, utakuwa kama viazi vilivyokuba, viazi visivyoiva, viazi ambaye na surula, ambaye imejaa maji tu ndani. Tuwe na moyo msafi, Bwana apenye ndani mwetu. Haleluya! Ili Bwana tuzungumzie mioyo safi, si mioyo ya kutupa mikono. Watu wengi wa Mungu hupenda kutupa mikono. Unaweza pata na hiyo ujinga mimi sitaki, hiyo pumbavu mimi sitaki. Umesahau uko wapi? Bado uko kwa nyumba ya Mungu. Hata mwingine labda baada ya hapa, najua kwamba yote hapa ni kanisa. Unaweza kuwa umefanyia pale nje, utasema nilikuwa nje. Hii tayari yote ni kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wapendwa, ningelikuwa mtu wa moyo mchafu. Nilipoanza huduma mahali hapa, huenda kuna mtu hata mmoja angeingia, kwa sababu roho ilikuwa mbaya na chafu nyeusi. Lakini kwa sababu Bwana kunielekeza kwa moyo msafi, akaniambia sahau yote, yafute yote yaliyo ndani mazito. Nataka nikutumikie, nataka nikae mahali pazuri, ili kwamba unapotumika utumike ndani mwangu. Lazima uvue roho chafu, Roho wa Mungu aingie ndani msafi. Ndio mtu akasema, ijapo ninena kwa lugha, kama sina upendo, mimi si kitu kabisa. La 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 la. Yesu mama tu kabisa. Imagine, angalia ati kwamba kama hauna upendo wewe si kitu kabisa. Can you imagine? Wewe kama hauna upendo wewe si kitu kabisa kwake. Je, una upendo? Je, una moyo msafi? Moyo unatazama kwa Mungu, moyo unavunjika, unashuhudia ya ukweli. Wakati naposimama mahali hapa, mara nyingi mimi hupenda kushuhudia. Siku moja Mungu alinituma mahali ambapo nilikuwa mimi kiasi ya kufa. Wacha hii ambayo imekuwa ya 2020. Hiyo sisemi kwamba ilikuwa ni kifo. Kuna wakati niliisha kwamba nikaona kiasi ya kifo naingia kaburini, lakini nikaahidi Mungu jambo moja: wakati Bwana utanitoa katika mauti haya, wakati Bwana utanitoa katika magonjwa haya, Baba nitakutumikia na unipe moyo msafi nikutumikie. Mungu akanipa moyo msafi, akanitoa kwa magonjwa, akanitoa kwa mauti, na ndiposa kwamba leo moyo wangu msafi nimtumikie Mungu. Je, my sister, my brother, when you are here.
Moyo wako unaandaa vipi? Wewe ni mmoja kukata wengine. Wakati mahindi nataka kubeba, unaenda unakata, unatoa ile mtoto. Wakati mahindi nataka kutoa, unaenda unakata ile mtoto. Mahindi inakuwa kama ina chochote kimebeba, hakuna chochote kivuna. Mtu wa Mungu, kiasi kama hiyo, tuwe watu wa nia nzuri. Na kuja mbele za Mungu, amwambia Bwana, hata naona tu, oh, mtoto wangu ananisifu. Hata kama nilikuwa na moyo mzito anatoa tu. Hata kama magonjwa yalikuwa ndani anatoa tu. Hata kama kulikuwa na nini anatoa tu. Anapoangalia niko karibu na yeye. Nami nasema wewe karibu na Jehova, ili azidi kukupigania ndani ya maisha yako. Yale yote ambayo unapitia mazito, ili ya kwamba Mungu akayaondoe. Anataka usongelee karibu na moyo wako uwe msafi machoni pake, basi unakubalika machoni pa Mungu. Lolote utakaloomba kwa jina lake, Jehova Masia atakupa. Baba wangu ambaye yuko mbinguni sio mchoyo, ila anaangalia njia zako na matendo yako. Bwana Yesu apewe sifa. Anaangalia tu njia zako na matendo yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu anaweza kujaribu tu kwa kitu kidogo, si kubwa, something small, aone kama unaweza kuita hii mtihani. Na kila mmoja amepatiwa mtihani wake tofauti. Maana labda ungepewa yangu haungetoboa. Kitu cha kwanza, mimi na roho safi. Kitu ya pili, sina maneno mengi sana, utaongea sana. Na mimi nikiongea tu hivyo mara moja yangu imeisha. Siongei tena niweke, na wewe unaweza weka hata mwaka mzima. Unaona tu sikuwa tofauti. Wewe unaweza ongelesha?
Kutoka he hana mundu.
Labda hiyo mimi nilinyimwa, lakini wewe umepewa. Hatuwezi kufanana. Hata tutubu hapa saa hii, hatutafanana. Utatubu sana, lakini mimi nitatubu tu kidogo, kwa sababu mwendo sasa yangu ni ya mama mzee. Sio wakati nilikuwa kijana nilikuwa naenda hata sikuwa
Acha kuangalia minyoo yangu nilionyesha watoto. Naenda sana. Lakini sasa hivi naenda mwendo wa pole pole. Pole pole. Lakini kama nilikuwa bado wewe, nilikuwa naona ni kama anaenda ni marathon. Ha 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 ha. Nataka naweza mpaka asubuhi na niko pale hos hos.
Lakini nilikuwa natengeneza moyo wangu uwe msafi. Ndio hata ukikuja ukinifanyia hivi wewe, kesho tena nitakwambia kuja. Hata ukinifanyia tu tena kesho nitakwambia mia ya mia tu, maana utanikuta tu hapa. Hakuna mahali naenda. Bwana Yesu asifiwe. Moyo msafi. Je, wewe unaweza fanyiwa hivi? Hauwezi. Nancy unaweza kuchapa. Nakubali kuchapa. Ndio akasema, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako Baba.
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako.
Yesu, Baba, hey.
Hey. Tusifike machoni pa Mungu wakati umetenda mabaya sana na unajua umemdhulumu mtu mahali. Tunataka sasa uombe, unakuja kubondeka machoni pa. Unajua maombi yako haitaenda mahali, haiwezi enda mahali. Leka kubolerekho hasa khubolerekho Teresa, khubolerekho mundu wanje, khubolerekho Frida, awa kenako baba, kenako tawe. Tuwe na moyo safi. Hebu soma yako hapo juu, anzia hapo juu.
Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Ni wao. Heri walio maskini wa mioyo, maana ufalme wa Mungu ni wao. Yaani mwenye moyo msafi inaweka pale moyo msafi ndani ba. Haya, tupe nyingine.
Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika.
Heri nyinyi wenye huzuni, Umekuja mahali hapa umelidai konsaida, unasema reconciliation. Nimekuwa katika konsaida, lakini Bwana nimekukimbilia, moyo wangu umehuzunika, ni kwa sababu uko mbali na, lakini umekuja katika nyumba ya Mungu, nataka moyo wangu wa karibu nawe, ili Bwana uniondolee huzuni, uniondolee shida nilizo nazo. Nataka moyo msafi.
Baba atakaa ndani yako, ataondoa moyo wenye huzuni, moyo wa kukosa kazi, moyo wa kukataliwa, moyo wa kufedheheka, moyo wa kukosa imani. Yes, twende.
Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi.
Heri wenye upole, maana ufalme wa Mungu ni wenyu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana unakuja unasema hapa ni mahali pangu, mimi nimekonzaya mahali hapa, mimi nimetengeneza kontivanesha ridikia rinesha rinai konzaya. Nina uwezo wa kusema ridikia, hata kama sijanunua mahali hapa, lakini naweza kusema ya kwamba nilikontiva rinesha rinaita, nimekontiva zaidi ya mahali hapa Rabi, ni kwa ajili ya mioyo ya watu ili wapate kukuona. Watu wataingia wenye shida, wataingia wenye huzuni, wataingia waliopondeka, ili Bwana wakuone. Nimekontiva laya, nimejenga hema yako. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hata nikitoka mahali hapa nikienda Homa Bay, nitaenda jinsi vile mimi nilikuja, sitaenda na lolote mahali hapa. Nitasema kazi injili ya Bwana iende mbele, sitaenda na hili
Jengo mahali popote, sitaenda na hata wala kitambaa, hata lolote sitaenda nalo. Nitamwambia Bwana, kazi uliyolianzilisha ukataka kwamba nifanye kwa moyo msafi, basi Bwana nimeifikisha mahali pale. Naye mwingine akuja kontima naye iendeleshe ijayo mpaka penye itakapoenda. Watu wakipotea wakitoka, yeye atakontima ataulizwa maswali, maana nitakuwa ninawacha mikononi mwake. Mtu anaungulia mahali hapa siku zote, uwe mtu wa moyo msafi, uwe mtu wa kunyenyekea, maana roho iliyopondeka, maana Bwana anakaa ndani yake. Nataka tubadilishe njia zetu. Watu ambao tunaingia mahali hapa mikutano za wiki, tunatakiwa tuwe watu tofauti, tusio watu kama Wasande, tuwe watu wenye kujazwa, tuwe watu kunena na Bwana, tuwe watu walio karibu na Mungu, watu wa moyo msafi, roho wa kusamea, roho wa kuinuliwa. Haleluya!
Bwana Yesu apewe sifa.
Haya, twende.
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao
Watashibishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukikuja mahali hapa na kiu utashibishwa, kwa sababu moyo wako ushapondeka, moyo wako umemkubali Mungu. Neno la Mungu likipita unasikia, hata kama ulikuwa unahisi njaa, Baba anajaza tu, hilo tumbo linajaa. Bwana Yesu apewe sifa. Unahisi ukiwa na nguvu zingine, ulikuja ukiwa mnyonge wa afya, ulikuwa mdhaifu wa afya, lakini ukiingia mahali hapa, Bwana anakutengeneza upya, anakufinyanga. Ni kwa sababu ya moyo wenye kupondeka, moyo unamkaribia Yesu, Baba anakutengeneza tena. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, malizia hapo.
Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema.
Yes, ukiwa mtu wa rehema, na wewe kubali, na wewe utarehemiwa. Lakini ukikosa rehema ndani mwako, unataka huyu akuachilie kwa rehema pasipotoka ndani yako. Hilo ndio kitu nataka mtoe hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kaa tu chini damu, kaa chini tu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe heri mwenye rehema, maana yeye atafanya nini? Atapata rehema. Bwana Yesu apewe sifa. Heri wewe mwenye rehema, utapata rehema. Lakini ukiona mtu anafanya kitu hataki kuambililiwa, anakuwa mkali na kuonea huruma. Dunia hii ni ndogo, si kubwa sana. Dunia hii ni very small. Dunia hii ni ndogo sana. Kuwa na rehema na mwenzako, wewe upate rehema. Kuwa na imani, kuwa na moyo mzuri, na wewe utapata watu wa moyo msafi. Usipokuwa na moyo msafi, Hata upate kazi, utapata watu wa roho chafu, wale mtapelekana na wao vizuri. Kuwa na moyo msafi. Nataka kwenda control mwenye nyumba. Yes. No. Yeah. Nyumba ni yako. Si ndio kwa control kwa. Bwana Yesu asifiwe. Control kwako kwanza. Huwezi kwenda control kwa kazi ya wenyewe. Control kwako. Na utakontroliwa na Mungu. Lakini ukitaka kwenda control kwa wenyewe, utalia sana. Na usiwe kwako mtu wa kuacha kazi ya wenyewe kwako kwa ubaya, maana hata wewe utapata kazi kwa uzuri. So tumeona vitu zinaenda. Unapoacha kazi kwa ubaya, na usitarajie utapata kazi kwa uzuri. Tutasumbuka sana. Wacha kazi ya mwenyewe kwa uzuri bila kunung'unika. Akikwambia leo sikutaki, mwambie yes boss, umesema unitaki. Pole sana mdosi wangu, pale nimekosea, naomba msamaha. Msamaha kwa watu wa Mungu inakuwa ni ngumu, hata kwa wale wameokoka, hata kwa wale wameajiriwa, kusema tu pole inakuwa ni shida. Anaona kwa nini niseme pole? Nini nimwambie pole? Kwani si ni pesa yake ameniandika? Hata mpaka mtu anasema hii pesa hii, hana hii pesa yako kidogo, nafikiri naweza kuambia pole. Siwezi kuambia pole, pesa yake kidogo sana. Do have a US. Kama ulikuwa na juu yako ulienda nini huko? So ungekaa ukule yako. Heri wenye rehema, nanyi mtapata rehema. Ukiwacha kazi na kiburi, utapata kazi na kiburi. Utakaa sana. Yaani inamaanisha uliwacha kazi na madharau. Na wewe nao utangoja sana kupata kazi nyingine. Lazima urudi kwa yule mtu, mwambie unisamehe. Mdosi wangu, nilitoka kwako, nilitoka na hasira. Na kama ilifanya nimekuwa mtu hata machoni pako sionekani mtu wa muhimu sana. But God, nimekam kwako, please, my sister or my brother, please mdosi, can I forgive me? Akwambie yewe dada ulinikosea ama ndugu ulinikosea, na kwa sababu umerudi, akiwa mtu mzuri atakwambia please, even me nimekusamea, uende ubarikiwe. Maana ile mambo yake bado inakufunga. Mtafute, muombe msamaha, ufunguliwe.
Amen.
Maana heri mwenye rehema na yeye ataya. Yes. Watapata neema. Heri mwenye rehema na utapata neema. Lakini unapoweka kiburi, I cannot do that because I am good. I can eat, I can work, I can do something. Sio yako. Ni ya landlord, unaweza wacha saa yoyote na kuambia toka uende. But Mungu ukiwa ndani yake na rehema, atakurehemu. Atakwambia daughter or my son, atawachilia neema zaidi. Popote utakapoenda, kibali kinakuwezesha tu wewe kufunguliwa. Nipate wapi mtu akona neema? Nipate wapi mtu akona neema? Neema ya Yesu inabadilisha. Oh, neema ya Mungu inaokoa. Neema ya Bwana inatenda. Nipate wapi mtu akona neema ya Bwana? Ni ajabu. Bwana Yesu pesa. Neema ya Mungu inakuwezesha unapita mahali pale ambapo hakuna njia, unapata unapita kwa sababu ya neema ya Mungu. My sister, ungali ambaye angali young, please just forget it about somebody. Toa ndani ya roho yako iwe nyeupe. Hata wewe ambao unaingia hapa kanisani, usio mtu wa kungojanga maneno ambayo inakuwa hapa. Kazi yako ni kupigana simu kwa wale watu ambao wamekuwa fulani walikuwa pale kanisani, lakini walikuwa wanakufundisha wewe. Hata Hata wewe hakuna neema, badala ya neema unapata laana.
Hapa kuna neema utapata. Halo. Kiuta kiuta dada. Yes. Wakakontima naita kia. Wakarudishia eh.
Jua hata wewe zako ziko njiani na kuja kama hiyo. Vile tu umeokota hapa ukapeleka, na wewe ungojea pia na wewe unaletewa yako. Tenda wema upate wema. Kuwa mtu wa moyo msafi, maana Mungu utamuona. Chochote utakachoomba kwa jina la Yesu Kristo, ni kwa sababu moyo wako ni msafi, Baba anafungua. Hata wewe ni mtu ambaye ni mchuuzi, maybe wewe ni kuna kazi yako, ni kwa sababu ya neema nzuri. Hata kama unapouza kitu chako hautaki kukula zaidi ya hiyo, yaani kwa kutumia ujanja ulio mkubwa. Oh my God. Oh.
Lakini sasa hivi naenda mwendo wa polepole.